Kesi ya uhaini inayomkabili Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa nchini Tanzania Tundu Lissu imeahirishwa hadi Julai 30 mwaka huu. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa serikali kuomba ahirisho hilo, ukieleza mahakama tayari imewasilisha ombi la kuwakinga mashahidi ambalo imesema lipo Mahakama Kuu.
Na hayo maombi yako Mahakama Kuu, walisoma namba ya maombi hayo, kwa hiyo wakaomba kuahirisha kesi ili kupisha majibu au uamuzi wa hayo maombi ya kutaka kuficha mashahidi. Wakishapata majibu au uamuzi wa hayo maombi ya kuficha mashahidi, tarehe ifuatayo au tarehe ijayo ndio watakuja kwa ajili ya kuweza kusomewa hiyo omito au maelezo ya mashahidi ambao kuna wengine maybe wanaweza kama wameficha au wengine hawajaficha. Kwa lengo lao ni kuweza kuficha mashahidi au baadhi ya mashahidi. Sasa hatujui kwamba wanaficha mashahidi gani na mashahidi gani ambao hawataficha.
Hata hivyo, Lissu alipinga akiomba mahakama itumie mamlaka yake kufuta kesi hiyo kutokana na upande wa serikali kuomba ahirisho mara kwa mara.
Mwenyekiti wetu amethibitisha kwa umahiri wake kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao. Leo ni siku ya 97 mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ambayo wao ndio walioifungua. Wao ndio wanapaswa kuwa na ushahidi. Sasa maana yake wanachofanya hapa ni nini kwa wale wasioelewa? Kwamba hii kesi iwe stuck hapa, twende Mahakama Kuu na kesi mpya wanayosema wamefungua, tukaaji ukule kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe. Kwa hiyo ile kesi ya Mahakama Kuu ichukue zaidi labda ya miezi mingine mitatu.
Tundu Lissu ni mwanasiasa mashuhuri wa upinzani Tanzania aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa CHADEMA. Alinusurika jaribio la mauaji mwaka 2017 na akaishi uhamishoni kwa miaka 5 kabla ya kurejea mwaka 2023. Mnamo Aprili mwaka huu alikamatwa kwa tuhuma za uhaini baada ya kutoa wito wa mageuzi ya uchaguzi, na sasa anajitetea mwenyewe mahakamani huku akiomba kuachiliwa huru. Lolani Kalu, COCOFM.
COCOFM, ladhayapwani.